Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wabaadhi, niko katika ofisi ya seneta wetu, niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wake kwa jambo ambalo ni zito sana, na jambo lenyewe ni wakati wote katika kipindi cha muda wa mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, huenda mtoto wake mama yetu huyu akauliwa katika nchi ya Saudia kutokamana na tetesi fulani ambazo kwamba yeye atakuja kuzielezea. Iwapo hatutoweza yani kuchangisha takriban shilingi milioni 100 na tukaweza kumkomboa mtoto wetu huyo, basi huenda akauliwa. Hivi sasa alhamdulillah, familia imeweza kwenda mbio na wameweza kukusanya takriban shilingi milioni 11. Kwa hivyo twaomba watazamaji wetu wapendwa, ili tuweze kuhifadhi na kuiokoa roho ya mtoto wetu ambaye ni mtoto wa mama yetu huyu, basi tujaribuni kuungana na yeye ili tuweze kuchangisha kiwango cha pesa kama hiyo na tuweze kumkomboa mtoto wetu. Yeye mwenyewe mama atakuja kuelezea ilikuwa kuwaje mpaka mtoto wake akahukumiwa kifo katika nchi ya Saudia, na hivi sasa yuko katika jela, na hivi majuzi ilikuwa auliwe, lakini alhamdulillah akaweza kuongezewa takriban mwezi mmoja. Na ndugu zangu watazamaji, Steve ni jina la zamani. Baada ya kufungwa kijana wetu huyu ndani ya jela aliweza kusilimu na ikawa ni sababu ya kuweza kuwaokoa au kujenga imani za watu wengi ndani ya jela. Kwa hivyo hivi sasa yeye ni Muislamu, kwa jina anaitwa Abdul Karim. Kwa hivyo tuunganeni pamoja tuweze si kuokoa roho moja, maanake dai wa Kiislamu mwenye kuongoza mujtamai au kiongozi yote ambapo kwamba anaongoza mujtamai, basi kuokoa roho yake huwa ni kuiokoa jamii.
Asante. Leo nimekuja, leo nimeweza kutembelewa ofisini na mama Steven, ambaye Steven mtoto wake yuko jela huko Saudi Arabia, Jeddah, Shumaisi Prison, ambako anasubiri kutekelezewa hukumu ya kifo kwa makosa ya kuua bila kukusudia. Nafikiri mama ameeleza kwa ufupi masaibu yaliyompata Steven ambaye kwa sasa anaitwa Abdul Karim, na sisi tungependa kuomba Wakenya waweze kumsaidia ndugu yetu Steve ama Abdul Karim ili aweze kuepukana na janga hili. Tumeelezwa kiwango ni kikubwa, lakini kama Wakenya kwa roho zetu za ukarimu tukipata Wakenya milioni 2 tutaweza kufikisha hilo lengo ambalo la kuchangisha hizo pesa. Tukipata Wakenya 1,000, milioni 1 wakitoa kila mtu shilingi 100, tutaweza kufikia lengo ambalo tumelilenga la kuweza kufikisha hiyo pesa. Kuna paybill hapa ambayo imewekwa. Tafadhali chuma chochote, hata kama huna pesa, tafadhali tusambazie ujumbe huu uwafikie kila mtu katika Jamhuri ya Kenya na wale ambao wako nje, ili tuweze kuchanga na kumwokoa ndugu yetu. Kama alivyosema ndugu yetu hapo ustadhi, ni kuwa Abdul Karim kule jela, yeye ni imamu wa msikiti wa ndani ya jela, anafanya kazi kubwa ya dini kule, kusilimisha watu na kuongoza watu katika ibada. Na kwa hivyo kama tuna dini yetu inavyotuamrisha kwamba ukimnusuru Muislamu mmoja ni kama ambaye umenusuru umma mzima, na ukiua mmoja basi ni kama ambaye umeua umma mzima ulimwenguni. Kwa hivyo tuwaomba tumnusuru ndugu yetu Abdul Karim ili aweze kujiunga na mamake, na inshallah malipo yetu atakuwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutakuwa tumechangia kuunganisha umma na vile vile pia kumwokoa ndugu yetu ambaye amechukua kazi ya kuongoza dini katika mahali ambapo ni pagumu kabisa ndani ya jela.
Mimi naitwa Dorothy Zita Kweyu Musopole, mamake Stephen Bertrand Munyakho ambaye kwa wakati huu anajulikana kama Abdul Karim kwa sababu tangu ashikwe Alibadilisha imani yake na ninapoongea saa hii ni imam wa Shumaisi Prison ambayo iko kwa milki ya Jeddah, milki ya Saudi Arabia. Stephen alienda Saudi mwaka wa 1996 na baada ya miaka 15 ambapo alifanya kazi kama warehouse manager bila hitilafu yoyote, alipatwa na mkosi wa kupigana na mwenzake, mfanyikazi mwenzake kutoka Yemen, na kwa bahati mbaya wote walipata majeraha, lakini kwa bahati mbaya zaidi mwenzake kutoka Yemen akaja akaaga. Kwa hivyo tangu Aprili 10 mwaka wa 2011 Stephen amekuwa kwa jela kadha wa kadhaa, na vile nimesema kwa wakati huu yuko jela ya Shumaisi. Alipohukumiwa mara ya kwanza baada ya kifo cha Abdul Halim Mujahid Saleh Myemeni, alipewa kifungo cha miaka 5 kwa kile unaweza kuita manslaughter. Lakini wenye marehemu walifanya rufaa ya wenye marehemu, jamaa ya marehemu ilipiga rufaa, yani appeal, na wakapinga hiyo hukumu ya miaka 5, kifungo cha miaka 5, wakadai anyongwe. Na kile ambacho kimefanya akafika wakati huu ni kwamba mmoja wa watoto wa marehemu alikuwa na miaka 5, alistahili awe na miaka at least 18 ndio yeye pia awe na usemi kwa muuaji wa baba yake. Na kwa wakati huu wote mabalozi wetu kadhaa waliofuatana, sasa tukiwa na wanne, walikuwa wakijaribu kuona namna ya kubadilisha msimamo wa mjane. Na mwaka jana Novemba tulipata ujumbe wa kutia moyo kwamba alikuwa amekubali kupokea pesa badala ya kichwa cha Abdul Karim. Na ubaya ni kwamba pesa ni kiwango ambacho hatukutarajia hata kidogo, lakini hizo pesa zikipatikana, Steve anaweza kuachiliwa na kurudi nyumbani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.